Bwana Maimatha wa Jesse, mama wa Zandani. Hebu tumwagie hili bwana. Harmonize amekanusha.
Unaweza ukajiuliza kwanza kwa nini anakanusha? Yaani kuna mkataba gani ambao anao yeye na Malaika? Jambo la mahusiano kwa wadogo zangu kama wale, mimi nalifurahia sana. Mimi nawasapoti sana. Wala sina maneno. Na kuna jambo lazima tujiulize, wana mkataba gani? Huenda wana mkataba wamewekeana kwamba jamani, tuwe na uhusiano lakini tusiseme.
Okay.
Watu wana mikataba kwenye mapenzi. Watu wana mikataba haswa haswa, wengine wana mikataba ya kutisha. Mtu na mpenzi wake, mwingine anakuambia kabisa mimi nina mwanaume wangu, nikija kwako nitapokea simu ya mwanaume wangu wakati wowote. Uko tayari? Mwanaume anakuambia niko tayari. Hiyo ni mikataba ya mapenzi. Ili jiji la Dar na mambo mazito. Kwa hiyo hatuwezi kujua mkataba wa mapenzi kati ya Harmonize na Mama Malaika ni wa aina gani.
Kwa maana pengine wamewekeana mkataba labda kwenye mahusiano.
Jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu nadhani mwenye macho jamani aambiwi tazama.
Okay.
Ifike mahali tuangalie tuone. Mtu anaweza akasema jamani, mbona mnawashikilia bango? Hatuwashikilii bango. Sisi wenyewe hata hatuelewi, inatokea tu, lazima tu ya discuss ya mambo kwa sababu ndio mambo yetu. Tusidiscuss mambo hayo sisi tumesomea nini? Ndio mambo yetu. Na ukimwangalia Malaika ni mwanamke ambaye inaonekana wazi amemkelibu Harmonize. Yaani kamkelibu, unajua kumkelibu kwamba we bwana we, masharti yangu mimi ni haya na haya na haya na haya na haya na haya. Kwa sababu hata ukiangalia wakati wanatembea kule nini, unamshikaje vile? Namshika kidogo. Mimi nafurahia, ndio wadogo zangu, raha zao ndio raha zangu, lakini jamani basi sasa msidanganye Watanzania. Semeni ukweli kwamba tuna mahusiano lakini tunaficha.
Maimatha, sasa wewe ndo mama wa Zandani sasa.
Ndiyo.
Wewe sasa, yani sisi tunahisi hisi kutokana na zile picha manini manini, lakini wana wewe sasa tumwagie ukweli.
Niulize.
Inawezekana ni kweli wana date au kama vile
Watu wanapika na kupakua. Hivi nyinyi waandishi wa habari, hii kazi inawashinda sasa.
kabisa.
Jamani, simkatege tu kamera
Hilo nililisikia.
Sasa wewe ndo steering wetu eh?
zenu pale.
Wewe
Sawa. Lakini simkatege tu kamera zenu pale.
Hilo nilipataga kulisikia.
Watu wanapika na kupakua. Though ni jambo zuri, lakini lazima nawaombea kwa Mungu wawe na future plan. Unajua wale bado vijana wadogo, kila mtu ana nyota yake, Mama Malaika mzuri, Harmonize pia ni handsome mdogo wangu, ana hela, ana fame. Kwa hiyo lazima wawe na mikakati ya mbeleni. Mama Malaika anaweza kaona huyu Harmonize kwa sasa, bwana ngoja kwanza natafuta mtu mwingine zaidi. Kumbe Mungu akawa amemwandikia yule yule Harmonize. Kwa hiyo mimi nawaomba watafute nafasi, wakae, waamue tu kwamba jamani tuwaambie ukweli wa Tanzania. Labda kama wanaachana hivi karibuni ndio maana wanakatana, au labda wameachana jana usiku. Hatuwezi. Hii Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam jamani.
linaanza usiku, asubuhi linavunjika.
Kupitia posti ambayo aliposti Harmonize, kama nakumbuka vizuri alichokiandika, aliandika usiwaeke mbali wanaokuchukia, wasogeze ili ufanye nini? Sikumbuki vizuri. Baada ya kuposti zile picha za Malaika na yeye, alafu akaposti ile interview ambayo Malaika alifanya, akawa anasema simfananishe Ricardo na Harmonize. Nadhani unaikumbuka hiyo. Kuna maneno pale chini aliandika, watu wengi sana wakawa wanamshusha, wakamwambia unajishusha, sisi hatukutegemea kama mtu aliyekuita uchafu basi utapata nafasi ya kulala naye chumba kimoja, tunakujua. Alafu kuna comment pale ikapita ya Mwijaku akamwambia kiutani utani hivi hivi umemla kishikaji.
Sasa ndo, na kama ambavyo nimetoka kusema, hatuwezi jua walikuwa na mkataba wao au labda kuachana waachane jana usiku.
Usiku
Lakini kitendo cha kumuita Harmonize mchafu mchafu au uchafu sio kitendo kizuri.
uchafu.
Harmonize kuna wasichana wanamlilia. Kuna kina dada halali wanamwaza Harmonize. Akiwaza mambo yake usema tampataje mimi? Kwa hiyo tubakisheni maneno, bado miaka inaenda.
Na tena wanaume wanampenda sana mtu ambaye anamdharau, wanampenda sana. Ushangaa Malaika amewekwa ndani pale na akazalishwa watoto 7. Ya Mungu mengi.
Lakini mai jana nimeona comment nyingi za watu ni kama hawapendezwi na kuna Harmonize ana date na Malaika, na wanaamini kwamba Malaika anatafuta fame kwa Harmonize, kwamba anatafuta apelekwe mjini na nini, yaani sio mwanamke ambaye yupo kimapenzi kweli.
Kimapenzi.
Comment nyingi zinasema hivyo. Wewe unaonaje?
Ukimwangalia Malaika hata listi yake, hata kipindi kile yuko na Ricardo, ni mwanamke anayeonekana anaweza akatulia. Lakini kutafuta fame kwa Harmonize sidhani. Labda aliona ile video.
Subiri nikwambie.
Labda aliona ile video ya Harmonize. Unajua kina dada tena wadogo wadogo wale.
Ile video ile ya zima taa.
Labda.
Subiri kwanza.
Watu wanataka kutesti mitambo. He. Watu wanataka kutesti mitambo wewe.
Harmonize wanamtamani kweli
Wewe, wadada wa mjini wanataka kutesti mitambo. Yaani watu wanavuta feelings, wanaona haiwezekani.
Lazima nijaribu.
Watu waangalii mirenji yake, watu waangalii muziki wake, watu wanaangalia video yake. Mdogo wangu. Uko wapi wewe?
Subiri kwanza mama.
Usiyajua ya mambo umesomea nini wewe,
Subiri kwanza, kuna kitu nakiwaza kwenye kichwa changu. Umesema pengine amefanya hivi kwa kutaka kujaribu kutokana pengine kaona ile video. Lakini pia nazungumzia alichokisema Esco kwamba watu hawapendi yale mahusiano. Na pengine ameenda kweli kwa Harmonize kufuata fame kwa sababu hata alipokuwepo na Ricardo alikuwa anajulikana, lakini alikuwa ni low key kwa sababu ni mke wa mtu. Hatukuwahi kumuona kwenye baadhi ya matukio, alikuwa akitoka mara moja moja sana.
Kipindi kile Malaika usingemuona.
Okay.
Kwanza lile shepu alikuwa hana. Kipindi kile usingemjua. Sasa hivi Malaika, Malaika kweli. Akiingia mji unatikisika, akipanda stage ile stage inatikisika. Malaika, Malaika kweli. Na mimi nahisi aliona ile video.
kabisa. Maimatha unashikilia hapo.
Jamani kuna watoto.
Video hapo.
Kwenye video basi nimepunguza sauti. Ila
Usiendelee kuzungumzia sana, ila inaweza
mdogo wangu Harmonize, namtakia maisha mema. Malaika nawatakia wote maisha mema, lakini jamani yaliomo yamo. Haya mambo lazima miyajue. Hawa watu walikuwa wanapika pako. Sio walikuwa wanapika na kupakua.
pengine unahisi aliyesababisha hili penzi likaendelea ama likawepo ni nani? Mwijaku.
Hapana. Malaika ni mwanamke mzuri. Harmonize anapenda wanawake wazuri. Kwa nini asimfuate?
Wenye nyashi anasema.
Ewe nyenyashi, kwa nini asimfuate? Na ndio type zake Harmonize.
Lakini hapo hapo Damai, mimi pia nimesikia kwamba Mwijaku ndo anapenyeza penyeza.
Aliongezea ongezea.
Jamani, mbona yule bwana alivyokuwa karibu na Malaika? Sasa si unajuaga wadada wa yule bwana, magirlfriend wa yule bwana, bwana Harmonize huwaga automatically anawasukumiza kwa
Kwa Mwijaku. Okay.
yani kipindi kile wanaongozana Mwijaku na Malaika
Penzi ndio lilikuwa limenoga.
na bado linaendelea kunoga.
Hapo sasa ndio umenifungua akili. Lakini kuna kitu ambacho niliwahi kukisikia.
Yani hapa mama Malaika analala kitanda cha Harmonize, anajifunika mashuka Harmonize, anapika kwenye jiko la Harmonize, anakula kwa Harmonize, atarudi tu kwa time zake.
Kwa nyumbani kwake Kigamboni ameama. Okay.
Sikaona video.
Kwa nyumbani kwake Kigamboni sasa hivi akaita.
Anakaa kwa wakati, sikaona video.
Sasa kuna vitu ambavyo niliwahi kuvisikia, na hii ni kutoka kwa Juma Lokole, mzee wa Zandani.
Ndio. Ne mtu wangu kabisa.
Alisema mtu wako wa karibu kabisa. Alisema tukitazama kwenye kodi moja aloitoa, aliwahi kusema kuwa Harmonize alimtumia Malaika kutokana na Kajala alikataa kutumika na Harmonize. Kwa maana hiyo Harmonize alipoona Kajala amekataa kutumika kwenda kupokea tuzo, Harmonize akachukua nafasi ya kumtumia Malaika kwa sababu na Malaika naye alishapotea mjini baada ya kuachana na Ricardo. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kurudi mjini. Kwa hiyo nakuja kukigusia kile ambacho Esco alikisema, pengine kinaweza kikawa kina kweli kupitia Juma.
Kajala naye si ana wivu, naye si binadamu. Yeye kashaambiwa mama Malaika ana mahusiano na Harmonize, akaya anacheka cheka nini bado. Kajifanya tu kwamba sasa hivi wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo hataki, anawasalimiana naye Harmonize, wanawasiliana lakini kwa hali ya kawaida. No beef no want, lakini no mahusiano. Kwa sababu tayari Harmonize yuko na mama Malaika. Jamani, niongee Kichaga.
Wanawasiliana? Subiri, Siliana.
Na Kajala.
Mtu na ex wake, mtu na ex wake, mtu na ex wake.
Na Kajala wanawasiliana lakini kikawaida tu. Wanawasiliana kikawaida tu.
Kuna salamu kati ya mtu na ex wake?
Harmonize ni kijana mwenye nidhamu sana. Mimi siwezi kusahau nidhamu yake. Ana nidhamu sana. Kajala mtu ana nidhamu sana. Kwa hiyo salamu za hai hai yani jambo la kawaida.
Mbona hatujaziona hizo kwa mama nani?
Sasa Malaika.
Mama P.
Mama P.
Mama P. Yani wao wanasalimiana.
Ndio wanasalimiana Kajala na Harmonize.
Lakini Kajala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.